Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usiconcentrate kwa hiyo picha, concentrate kwa kitu ambao ninasema. Mimi nauliza swali, tuongee tu ukweli. Nataka kuuliza swali. Kati ya Sifuna na Matiang'i, nani anaweza kuwa president mzuri? Nani anaweza fanya Kenya maendeleo? Kwa sababu hao wote ni kiongozi, kila mtu anaweza fanya pakta yake. Sifuna amekuwa senator 5 years. Matiang'i amekuwa super internal security 5 years, so amefanya PS 5 nini CS 5 years. Tukicompare kazi zao, ni nani inaweza change Kenya? Nyinyi wenyewe jijazia hapo. Kama unaniambia ni Sifuna, niambie Sifuna ABCD Sifuna amefanya. Kama ni Matiang'i, niambie ABCD Matiang'i amefanya. Kwa sababu hata ukitaka kuwa bibi, unaangalia bibi ambao umequalify na vitu ambao unataka. Hata ukitafuta course ya kusoma, unaangalia hii course for future itanisaidia aje. Hata ukitaka kununua gari, unanunua hii gari, ukijua hii gari nita benefit kwa vipi. Simple like that. So au malida pia angalia ni gani alifanya kazi ya wananchi. Si paperwork, action. Nimemaliza. Tuko na Matiang'i na Kalonzo. Compare them. Compare them. Kalonzo alifanya nini wakati alikuwa kwa serikali? Matiang'i alifanya nini wakati alikuwa serikali? Tuko na Kalonzo na Sifuna. Compare them. Walifanya nini na watafanya nini kulingana na capacity walifanya nayo, kwa sababu hao ni watu wakubwa, huwezi badilisha sahihi. Samaki nasema inakuja kama bado ni mbichi, asifundishwe na mama yake, anafundishwa na mlimwengu. Kwa sababu gani? Hawa si watu ambao watabadilisha tabia yao, ni pale pale tu, uongozi yao itakuwa tu ile ile tu, hakuna kitu utabadilisha kwa sababu si watoto. Hao ni watu opposition, tumemaliza yenyu. Tunakuja kwa Ruto. Chukua Ruto na Sifuna, compare kazi yao. Compare Ruto wakati kwa MP amefanya nini? Compare Ruto sahi na hao wengine pia sahi wale wako serikali. Compare Ruto na Sifuna. Ruto amefanya nini? Sifuna amefanya nini? Atafanya nini tukimpea? Chukua Ruto, compare na Matiang'i. Ruto amefanya nini? Matiang'i alifanya nini? Compare them. Bila kupiga kelele. Chukua Ruto na Kalonzo. Compare them. Wamefanya nini na watafanya nini? Hivyo ndio unachagua kiongozi. Lakini mimi nikiambia nichague mtu ambao ni mzuri, mimi naweza chagua mtu ambao atasimama ameambia watu kwa wale wa president wote meiba wametangulia, atawashika wafunge jela, warudishe pesa ya wananchi. Huyo ndo president ambao nitachagua. Lakini mtu anakuja president ambao aliiba hataki kushika, wale ambao waliiba wataki kushika na nataka kiongozi, hakuna kitu inasaidia. Mimi nataka president ambaye atakuja afunge Kenyatta, famili yao pesa waliiba, wafunge Moi familia yao pesa waliiba, wafunge Kibaki familia yao pesa waliiba, wafunge Uhuru familia yao pesa waliiba, wakuje kwa Ruto kama Ruto atatoka, wafunge hao kwa sababu pesa waliiba. Huyo ndio kiongozi ambao mimi naweza chagua. Lakini hizi maburukenge unaongea juu yao, lakini hizi manyani unaongea juu yao, lakini hizi matumbali tumburu unaongea juu yao, lakini hawa wajinga unaongea juu yao, lakini hawa wa interest unaongea juu yao, lakini hawa system unaongea juu yao, lakini hawa ya biashara unaongea juu yao, lakini hawa maconman unaongea juu yao. Mimi siwezi.